Hii ni Mtoro TV.
Kuna dawa inaitwa Sihiria Ashqiyo Powder. Mtu ambaye kichwa chake hakiko sawa sawa, mapepo mapepo haya, basi inamsaidia. Ziko tatu Sihiria Ashqiyu, kuna poda, kuna buhuri, kuna massage. Hii ni ya kunywa kutwa mara tatu. Hii ni steaming, kujifukiza kwa maji ya moto kutwa mara mbili, na mambo ya hasadi unaondosha. Lakini kuna mafuta ya muhimu sana yaliyopata visomo. Haya mafuta ni mafuta konki mazuri sana. Ukipata hizi insha Allah utakaa vizuri kwenye laini. Ukiachilia mbali ya njozi, pia maradhi ya madudu madudu yatakuwa mbali na wewe, na kupata kile kismati angalau cha riziki. Mambo magumu, unajua ukiwa umepigwa kipapai, umepigwa kisimo, unakijua kisimo, uchawi wa kisambaa huo, unakuwa una nuksi kila unapoenda ufanikiwi, na kuna watu wana historia hiyo. Yaani wewe unaenda kuomba kazi kama umeenda kutukana. Yaani ukigonga tu pale na CV zako, wewe unasemaje bwana mdogo? Hem, rudi kwanza, kaa pale. Alikuwa nataka tulia, tulia, tulia kwanza, tulia. Alafu unaona wa kwanza kapita, wa pili kapita. Siku hiyo watu wanaruhusu kwenye interview, huyu kapita, kapita, wote watapita, wewe ndo wa mwisho utarudishwa. Mbona nafasi zimejaa. Umekanyaga mdudu gani? Una nuksi shehe wangu. Una nuksi shehe wangu. Kwa hiyo kupitia hilo tumia dawa hizi. Kupitia jambo hilo adhim tumia dawa hizi. Sawa eh? Kisha kabla mashekhe hawajatilia taaliq, dawa za pili hizi zinaitwa khabarul ladhi. Dawa za pili bwana ni upungufu tu wa nguvu za kiume. Unajua binadamu baadhi wanasema kiungo cha kwanza kuumbwa ilikuwa ndio hiyo nafsi. Habari kuna zile aya wattabau ma tatlu shayatin. Ukitizama katika Israiliyati wanasema wale wazee waliumbwa. Hizi itakiwa anywe mtu mwenye wake wanne. Ukiwa na mke mmoja unaweza ukavunja ndoa. Majina yenyewe zinatisha. Ya kwanza inaitwa mathna wa thulatha wa rubaa. Ya pili inaitwa dhu'ful jinsiya lirijal. Ya tatu inaitwa alqawiyu alawwal, habari zake mzito. Hiyo mimea humo mna mimea 13. Maziwa ya ngamia hajakosa ndani yake, mafuta ya omega hajakosa ndani yake. Lakini ukija humu mna mshushu wa mbuzi, mvuti na pakanga. Huo mshushu wa mbuzi ukionekana unachimba unakula, hasa unakula na karanga, yani kama unakula bange kisirisiri. Ukionekana unakula ili halina hata maana, linakula kula ovyo ili. Unakula mshushu wa mbuzi wa nini saa hizi? Sawa eh? Haya. Kwa hiyo hizi dawa tatu leo tuna namba tatu tu, kila dawa ni tatu tatu tu. Kwa hiyo dawa tatu za kwanza matatizo ya maibilisi. Dawa tatu za pili, hizi dawa hizi utakuwa unazikosea bila kuzionja kidogo. Hii mshushu wa mbuzi hii bwana, tatizo lake mteja wa kwanza ndio mimi, kila nikiangalia, lakini mimi nikiinywa kwa ajili ya kupunguza punguza chunusi tu na mafua, sio kwa ajili ya nini. Sawa? Salu ala nabii. Ukishindwa alqawiyu, sema tu nataka mshushu wa mbuzi, nataka mshushu wa mbuzi. Sasa kama hii dhofu, wallahi tamu hiyo, alafu ina habari. Mimi nakunywa tu kwa ajili ya kuzidisha umri. Maana sije kwa na mashemeji asema wewe kwa mkorofi kweli kweli. Naongeza umri. Habari kubwa sema. Shabakari kidogo, alafu mpe na mzee wetu. Hiyo ndo ya wazee hiyo. Shabakari anaweza kumpiga mkwara mzee wetu.
Shekhe kunywa. Mzee wangu huyu habari zake mzito, rafiki yangu kweli kweli. Siku hiyo bwana nimepata kitoto kichanga, nikaenda kumlingishia shekhe, nikamwambia jana ambayo rafiki yangu ana miaka zaidi ya 90 hivi, nikamwambia jana bwana nimepata kitoto kichanga, na yeye akaniambia hata mimi mke wangu kazaa jana.
Naam. Bwana.
Kwa hiyo ndio rafiki yangu rafiki yangu habari zake nzito, na bado anaendelea, lazima apate mshisho wa mbuzi.
Bwana endelea. Sawa.
Lazima apate mshisho wa mbuzi. Tatu ya pili hiyo. Tatu ya tatu, tatu ya tatu, tatu ya tatu, kuna dozi kamilifu. Kuna dozi kamilifu. Hii dozi amazing, kesi zote za madonda ya tumbo, amradhu batnia, majmua albutunna fil mi'da, yani vidonda vya tumbo vyote. Umeona eh? Sasa mbona mnagombania?
Watata hapa.
Shekhe, wape kikombe wapate na mshisho wa mbuzi, habari yake nzito, habari yake mzito.
Inshallah.
Sasa hii shekhe unaiona hivi, ukija vijana washaisafirisha, afu ukiangalia hawajaoa. Haya makosa makubwa sana, haya makosa makubwa sana, habari yake nzito.
Makosa sasa.
Hii tatu ya pili au ya tatu, kesi za vidonda vya tumbo. Basi katika dawa hizi shekhe, kuna siri kubwa. Kuna mojawapo machanganyio yake ya ajabu, yaani ni dawa ya ajabu, lakini ina trendi, madaktari wakubwa wanaijua sana, ina trendi duniani. Firigisi ya kuku wa kienyeji, leganda lake la ndani ulisage mithili ya unga, uchanganye na afukado na mremela na mwegea na alkasusi na zanjabila na mdalasini wa India na tangawizi ya Kenya, wewe unatisha katika vidonda vya tumbo. Yani unatisha. Hii mimi nimepewa tunzo kwa dawa hii. Hii nimepata tuzo hii. Yani hii binafsi naitumia. Yani mtu sasa hivi anatapika na yani kifupi sijai kumpa mtu hii dawa asipoe. Alafu maajabu yake kijiko hichi, yani kimoja tu wewe unatembea, hata kama ulikuwa unatapika na kuandirisha damu kwa sasa hivi. Kwa hiyo miongoni mwa madini ambayo nayo hivi vitu hivi Sheikh, kwa sababu hiyo mimea niliyoitaja ukipata mmoja tu we mwamba mzima, lakini mwegea wenyewe mpaka tuagizie Morogoro, maana ukienda Kariakoo hakuna dawa ambayo hamna. Yaani hata ukitunga jina tu
Watu wanakupa hivyo, watu wanakupa hivyo hivyo.
ukifika tu bwana, kuna dawa inaitwa mawingu, nayo unataka kiasi gani? Yaani kila dawa ipo pale, habari yake mzito. Kachukue mwegea kule uone kama hujapewa mwinga jini.
Kuna dawa inaitwa mawinda.
Mwegea kiungo muhimu. Alafu kuna mwegea wa matawi na wa mizizi. Ule wa mizizi unakuwa kama mchanga, alafu una harufu fulani ambao madini yake kina mama wajawazito wanapenda penda ile harufu yake sana. Sasa ule ukiupata pia nyie mnafanya maskhara. Unajua kazi ya mwegea kwa wale ambao tumefuga wanyama, yule ng'ombe wa kulimia, wale wanaolima na wanyama, saa nyingine ile kamba ile jembe linamkata shingoni, basi ndo anachukuliwa ule mremela ule mwegea wenyewe, anamwagiwa ule unga wake mpaka asubuhi amekauka vile vidonda. Ndo wanavyotibu momote Singida wapi, lakini ule wenyewe yani anamwagiwa vinakauka. Sasa vidonda vya ndani ya utumbo sekunde vya ng'ombe vinakauka, wewe vya kwako vipi? Utajiri huu watu ukiwaeleza sema Sheikh Osman kila siku ana dawa mpya. Kila siku ana dawa mpya, wewe una nini? Ndio dawa mpya hii, mtu anaelewa. Siku moja nitakuhamisha. Umeona hizi dawa hizi? Hii bwana ni formula ya zamani. Hili tunda linaitwa la amla. Wewe ingia tu kwenye internet sasa hivi. Na uzuri wenyewe dawa zangu hizi mpaka kwenye internet zote zipo. Hili tunda la amla ni tunda ambalo limetibia watu wote mambo ya corona sana sana kuliko maelezo. Hii hapa. Lakini hii amla ni tunda liko India. Yani ni kesi ya moyo wowote. Yani hii iko level moja.
na mafuta ya habasauda ya Somalia. Unajua mafuta ya habasauda ya Somalia ukinywa moyo ushapona kabisa, moyo uliovimba. Sasa enzi hizo nilitengeneza dawa hii pamoja na hii ya mradhu batinia hii hapa, lakini kipindi hicho ilikuwa ina jina jingine inaitwa Tibika. Basi mtu mmoja katoka mbali kaja, nipo Kiwalani, hizi kazifunga kwa kamba, asema nataka dawa hizi. Kaja nimezibadilisha hizi posters hizo za zamani, kakataa. Anasema jirani yangu kapona kwa dawa zile. Ikanibidi sasa kuna baadhi ya dawa nimerudisha stika ya zamani. Mtu anataka zile zile, yani namwambia mimi ndo natengeneza, nimeboresha, ambia nataka zile zile, jinsi walivyozikubali. Na chengine sasa, dawa hii kabla sijatengeneza formula hii nilimpa mtu dawa moja, wallahi wabillahi watallah, hilo na hapa Mchikichini tena, hata msiende mbali, wale wanaokaa Mchikichini pale kuna markazi yetu sasa hivi jirani pale kuna mzee alikuwa na dawa kama zote za moyo, ana matatizo ya moyo, hatembei. Basi nikampa hii tu, mimi sijui bwana kapona, katupa dawa zote za kifamasia. Akaja na mke wake. Sasa yeye kutembea ilikuwa ishu, wakawa wananiita, kipindi hicho nilikuwa mwepesi. Sasa niende kufanya nini? Bwana anakuita. Siku moja nikapita, ehe, ambia basi bwana, tunakuonesha ushuhuda, nimetumia dawa, moyo umevimba, siponi. Mpaka akarudishwa nyumbani ili akafie nyumbani. Basi nimempa ile dawa mzima, anatembea na nini, basi akanishukuru sana. Basi mpaka leo nikimuona rafiki yake mkubwa sana. Basi chochote nitakachokisema huku kwenye ma YouTube, hata nikisema lile jua sasa hivi litachomozea ardhini, asema kweli kabisa kabisa kabisa, yani hakatai. Wacha nikwambie kitu kimoja. Sasa ushaanza kunipandisha mzuka, nakuja tena. Umeona hizi dawa hizi, nisikilizeni jamani, hizi dawa hizi hatari sana. Hapa kuna cast, kuna Union Oil, alafu kuna habas sauda ya Somalia. Haya mafuta matatu haya. Hapa kuna nana, ambayo hii nana ni mshwiza, yani maradhi mawili inamaliza. Mtu yoyote kikojozi kitandani, au mtu yoyote ana maradhi ya figo, hata anafanyiwa dialysis kila siku. Pamoja na hii dawa nilokusimulieni ya ulcers, hii hapa ndo imeingia humu, imebadilishwa tu formula, kwa sababu mremela kukausha vidonda, lakini mremela kutibu aleji zote, lakini mremela unatibu figo ya aina yoyote ile. Sasa hizi dawa hizi bwana, nakwambieni kweli, wakaja watu watatu chini pale. Mtu wa kwanza, wote wametolewa hospitalini. Mtu wa kwanza kesi ya figo, wote wamekuja tumbo hivi, wote tumbo hivi. Nikashuka pale chini, nikaambiwa kuna mgonjwa amezidiwa. Sikiliza maneno haya. Niliposhuka pale chini, amekaa kwenye kiti. Ala. Nikasema hawa jamaa sijui niwaambie, mbona wameniletea maiti, mtu ashakufa zamani huyu. Kumtizama, nikamwambia mbona jamani huyu kafa bwana? Kafa huyu. Nikamwambia kafa. Sasa nikamwambia ndio kishakufa, mpelekeni mochwari tena. Mkapime pime. Kafa. Akabebwa, kaingizwa. Mwingine, yani hata nikimtaja jina atafurahi sana, mzee. Na watu maututi mimi sipokei. Ushafukuzwa hospitalini kule, wewe utaka nikupeleke wapi yake? Mmoja alipoona mwenzie kafa, kapita pita mpaka juu. Alivyokuja, nisikilizeni kwa makini, hivi tumbo mpaka hapa, haongei. Nikamwambia tatizo nini? Maini sijui nini. Kwani nilimpa hizi? Kasema kuaridhisha tu maana kesi. Kaambia shika hii. Shilingi ngapi? Nikamwambia bure. Bure.
Allahu akbar, takbir, subhanallah. Baada ya siku hizi tatu tumbo lote shwi. Kaja hapa nikamwambia umepona, shika na hizi, shika na hizi, shika na hizi. Alipopona moja kwa moja kaenda mpaka Muhimbili, kaambia nimepona. Basi mpaka leo hapa ashaleta wagonjwa zaidi ya 300. Sasa mzee wetu huyu, mtoto wake mmoja akanambia, huyu mzee bwana, huyu mzee hakuna baada ya Mungu mtu anayemkubali zaidi ya wewe. Yaani akija hapa ukimbia hii rangi nyeusi, ambia kabisa hii nyeusi, hii nyeusi. Sasa akaambia mzee wetu anavuta sigara. Kwa hiyo tunataka sauti yako moja tu, wala wewe uongee mawili. Mwambie mzee acha sigara, afya yako nimeiona itaingia hatarini. Basi alipokuja hapa nikamwambia, vipi una mimi mzima, mimi niko shwari kabisa. Nikamwambia mbona macho njano? Hutumii sigara? Natumia. Nikamwambia iache. Nishaiacha, nishaacha. Nishaacha. Wakaja akamwambia kaacha. Kaacha. Wewe unasema mimi nina kila siku dawa mpya, unaona mchezo vitu hivi. Sasa si naongeza tena? Acha nikuongeze ili ufurahie. Ngoja nikuongeze. Ewa. Huyu mwamba huyu hatari. Mtu mmoja alitrendi sana. Nisikilizeni jamani, katoka Kenya. Hii video andika tu, mtu apona kensa kwa Sheikh Othman. Andika tu utaona hiyo video ina viewers karibia milioni. Kaja mtu kanieleza hali yake, anajisaidia kwa hapa, muda wote analia kensa, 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 anatoa harufu muda wote. Basi mtu kama yule alipokuja hapa nikamwambia hii hapa 1500 ya Kenya. Shingapi shekhe? 1500. Sasa nikamwambia wewe shika tu. Akaondoka zake. Mimi nikajua tushamalizana. Tushamalizana. Nilikuwa na hii tu. Wallahi yule bwana akaja. Akanambia shekhe bwana, naomba uniwekee kamera niseme. Nikamwambia utaka useme nini? Kwani wewe shehe unatoa mawaidha? Nina ushuhuda, nimepona saratani. Nikamwambia masiara, ilikuwa saratani yake sehemu ya siri. Ambia huamini nikuvulie nguo sasa hivi. Ilivyokuja so vile mimi nishamsahau. Analia kweli kweli. Basi wakafumuka Kenya watu hatari. Huyu kapona, huyu kapona, huyu kapona, huyu kapona. Umeshafahamu vizuri? Sasa hao wanawake, wacha niseme atakayeona video hii sasa nasema kila mwanamke ambaye ziwa lina mabuje, kile kichuchu kilikatika, alafu ametumia hii dawa kapona. Kila atakayetizama video hii, wale wateja wangu wote niliowasaidia saratani ya ulimi, toa ushuhuda. Toa ushuhuda. Alafu mseme na wale waongo. Wananipenda hatari. Hatari. Kwa hiyo sasa unaona mpaka sasa mizizi yangu tatu tatu yangu imeharibika. Tunaendelea tumalize. Sasa tatu nyingine, idhama atarakia na jawarihia, maradhi ya arthritis ya mifupa. Hakuna dawa inayobahatisha maradhi ya mifupa hayo. Alafu tatu nyingine hii imenisababisha bwana, hii imenisababisha nimepewa majina ya watoto wengi. Yaani kuna watoto wengi wanaitwa Asmani, Asmani wengi. Uvimbe na uzazi kwa kina mama. Muliat saha laatikun na mamlua. Hizi zile vimbe bila kufanya amalia operation, lakini pia pamoja na uzazi. Zamani hii nilikuwa naita happy birthday. Happy birthday uzazi. Alafu zamani nilikuwa na hii tu. Maskini kuna mtu mmoja ni kiwete mdogo, lakini ni mtu mzima. Basi Allah amemtahini uzazi mke wake. Nimempa hii, mke wake kashika mimba, akanambia mpaka mtoto jina unampa nani? Maana alikuwa mtoto wa kike. Akanambia kama inaruhusiwa tumuite Asmani, nitamuita Asmani. Ndio maana hapa kuchinja mbuzi ya kuishi, kwa sababu watu wengi hakika wanakuja kufanyia hapa. Wanafanya hakika, huyu mwanao bwana umekuwa sababu bwana, inakuja kuliwa hapo mbuzi.
Inakuja kuliwa hapo mbuzi. Kwa hiyo mimi na ndio maana kupitia hizi tiba nataraji inshallah, nataraji Mwenyezi Mungu kuniingiza kwenye rehema zake. Sheikh, nitakwambia mfano mmoja, yaani tusiende mbali. Unaona waliotuzunguka umu, yaani nikimtizama mtu wa kufanyia ushuhuda juu ya tiba hapa ninaye. Mfano kuna anko wetu huyu hapa, yule ni mjomba wangu kabisa. Tulikuwa na mgonjwa wetu, kaka yetu, yuko Mwananyamala hospitali, kaumwa kweli kweli, vidonda vya tumbo mpaka amefikia stage ile ya kutapiga damu. Kisikia vidonda vya tumbo ni kensa ya utumbo. Sasa ni hatua ya mwisho, watu wanasikilizia na kazuiwa pale. Sasa kilichobakia jamani, michango katika familia. Na mimi nikaletewa mchango, nikamwambia bwana huyu 1 2 3 5 6 7. Basi nikauliza kwani anaumwa nini? Vidonda vya tumbo, yaani ndio vilivyomlaza au kuna jambo jingine? Hivyo hivyo. Mimi nikasema kuchangia naweza, lakini mimi naomba nianze na mchango huu. Alivyokunywa katoka pale mzima. Shahidi mjomba, shahidi mjomba Sheikh, habari yake kubwa sana. Kwa hiyo sasa hizo uvimbe hizi, habari zake mzito hizi, habari zake mzito.
Hii uvimbe hii na leo utanipa.
Unaona sasa mgonjwa asema msichangishe tena.
Michango basi. Mishapona.
Umeona? Na kilichochangiwa anywe supu sasa.
Ndio.
Mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Hatari. Hatari. Haya. Kitu chengine cha ajabu sasa, cha miujiza. Kitu kinaitwa karoti poli, Sheikh. Hiyo karoti poli habari zake mzito. Uzalamuni huko tunaenda kuchimba kama miogo hivi. Ni mti mmoja tu Sheikh. Lakini huo mti unatoa sumu kwa kongosho, sio sumu hiyo, yani mtu ameng'atwa na nyoka mkali kama yule koboko, akinywa huu mzizi ile sumu yote fyu. Sasa kwa nini isisafishe kongosho? Kwa hiyo hizi tatu hizi zote maradhi ya sukari hizi. Tunamwambia mtu hizi tatu hizi ukiwa na sukari kwishnei, sukari kamzore, hizi hapa habari yake kubwa hizi.
Moja tu unampa mtu pale.
Hizi tunajidai hizi. Yaani saa nyingine mimi nakunywa tu, maanake ukinywa mpaka jasho inakuwa kama maji, inasafisha sana mwili. Alafu ni dawa baridi, yani huhisi testi yoyote hii. Habari yake kubwa. Habari yake kubwa. Sasa kuna siri moja nitaka kuitoa lakini hapa haipo. Kuna dawa mfano kama hii nayo. Hebu ipo. Sasa natoa siri. Nitoe siri nisitoe siri? Nitoe siri nisitoe siri? Kuna rafiki yangu mmoja mzee. Huyo mzee bwana amekula chumvi nyingi. Akaja kunaambia, she na dawa ya ukimwi, ambia wewe utafungwa wewe. Wewe utafungwa wewe. Sema inaongeza CD4. Sema inaongeza CD4. Wazee hatari. Nikamwambia nipe hiyo dawa. Basi hiyo dawa, kuna mtu amedhoofika, alikuwa akisimamiwa na marehemu Sheikh Mukaddam. Dawa yenyewe ukiinywa kama maji tu. Basi nilivyompa yule mtu ana madonda manini kakonda. Ile kumpa tu kanyanyuka ndani ya siku tatu vidonda vyote vimekauka. Nikasema huyu mzee hatari. Huyu mzee hatari. Nikasema imebahatisha au vipi? Nikampa mtu mwenye UTI hapo hapo. Basi ikabidi mimi ninywe. Naona iko baridi nzuri. Sasa kwa CD4 hatari sana hiyo dawa. Sasa ugomvi. Yule mzee nikamwambia niuzie formula. Anaingia huku anatoka huku. Nikamtia kabari. Siku hiyo akanipa bwana kunitunuku. Huyu hapa mzee wetu. Huyu hapa mwamba. Wallahi siku hiyo akanambiaje? Akanambia hivi. Aliniambia hivi na alinipa na baraka. Huyu rafiki yangu Sheikh, tumeenda mpaka Pemba huko na Zanzibar huko. Tulikuwa tunatafuta rangi ya mtume. Rangi ya mtume, huu dalili. Akanambia Sheikh, nakupa hii dawa hapo mguu mkavu. Sasa hii nakupa, Patajaa magari kwako. Wallahi alisema hivyo. Wallahi. Si lazima atunzwe bwana kidogo. Ngoja atunzwe kidogo. Ngoja atunzwe.
Kabisa.
Wewe unaona mchezo? Akanaambia hapo yatajaa magari. E bwana, yamejaa jaa.
Mengi.
Kameramani chungulia hapo, chungulia hapo. 11.
Tumepita nje tumeyakuta magari
Ala, lazima atunzwe.
sana
Lazima atunzwe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Katoa faida.
kabisa kabisa, kubwa kubwa kubwa,
Katoa faida. Faida. Umeshafahamu? Sheikh Bakari atakamuhesabie.
faida kubwa.
Kaitoa na baraka. Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Marafiki zangu wengi ni wazee. Marafiki zangu wengi ni wazee. Mzee wa kwanza kanipa idawa konki. Mzee wa pili huyo ndo hatari huyo. Kanipa dawa ya hatari hii tuloionja. Yuko Pemba huko ndani ndani huko. Huko ambao wanatuambia Khazri kakanyaga huko. Huko kunakoitwa ukija huku unaondoka leo leo. Huwezi kuingia mji huo mpaka uwe na sheha. Na ukiingia hivi hivi huoni nyumba hata moja.
Pemba hiyo,
Hatari. Huyo mzee akanipa hii formula hatari. Basi wanaume wamefufuka upya. Wanaume wamefufuka upya.
alafu tamu.
Alafu tamu sasa.
Umeona wazee wangu wanaofurahia
Alafu tamu. Kwa hiyo wazee ni dawa. Hata nishachoka kusema, lakini kwa kifupi hapo kuna dawa za uvimbe, kuna za mifupa. Umeona bwana? Kuna za uzazi, kuna za hisia za kina mama, kuna za uchawi mweusi, kuna za unene ule. Lakini kuna ambazo kile kipindi cha Mheshimiwa Magufuli tulitengeneza korona na kifua chochote. Hii dawa moja matata. Kwanza pilipili mbuzi, afu pilipili ndefu, vitunguu saumu, vitunguu maji, asali, tangawizi. Mvuke wake wa hatari sana hii dawa. Kifua chochote kipya. Nyingine hii hapa iliyochanganywa dawa 13. Kwa matatizo ya vifua na nini, mtu kashapona kabisa. Hizi hapa, huu nao ukorofi, huu ukorofi. Huu hapa ukorofi, tena ukorofi. E bwana, hii dawa ni dawa ya maradhi ya saratani. Na hii ni saratani. Sijui nani anamshinda mwenziwe. Lakini hii kanuni ya zamani, hii mpya. Maradhi yote ya saratani. Alonifundisha hii dawa bwana, kuna majani ustadhi yale ya ukoka, unajua? Huu ukorofi, ukoka unaota mpaka umu. Na ule ukoka wenyewe ule alonifundisha kwa kizungu nimesahau sijui unaitwaje. Kwenye internet upo sana. Ukiuchanganya na chumvi tu, mwenye pumu yoyote ashapona. Sasa huyu bwana akanambia nimpe milioni anipe formula ya dawa saratani, na kweli alinipa, nikatibia watu wakakaa sawa, akanibeba akanipeleka Shekhe Mkuranga, tukaingia sehemu mpaka nikaona gari linapinduka, tukaingia mpaka ndani huko, mpaka huko ndani. Tulivyofika shughuli, afu kuna mvua, nikasema tutatoboa kweli kurudi sisi. Tulivyofika sehemu ile, nikamwambia nionyeshe dawa iko wapi. Anaingiza mfukoni hichi kijani cha ukoka, ambia dawa hii hapa. Nikamwambia unasemaje wewe? Ambia hii hapa dawa. Nikamwambia sasa kwa nini usinionyeshe kule umenileta huku? Ambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Mtume alibanwa, elimu inapatikana kwa shida, angekuonesha kule ungedharau. Nipe milioni yangu. Nipe milioni yangu. Ageuza rudi nyumbani. Wallahi.
kweli, kule ungedharau.
Mimi singesema mijani kumbe iko hapo nje kenge we. Singesema hivi. Habari zake mzito. Habari huyu naye lazima atunzwe. Bahati yake hayupo, bahati yake hayupo, hayupo. Angetunzwa. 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 Inshallah tutosheke na hayo. Na bawasiri zipo, lakini kuna dawa mpya. Kuna dawa mpya mbili. Kuna dawa mpya mbili. Hapana, ziko tatu. Hizi dawa bwana, mfano kama hii, atakayefanya sasa hivi kabla ya dua anapata majibu. Dawa ya kwanza khashinu ras, zile nywele zinazokatika katika ovyo, lakini pamoja na mba.
Dawa ya pili ajibu, kwanza inanukia ndevu, kipilipili, kurefusha ndevu, alafu ina mambo ya ajabu. Angalia hivi, kulainisha ndevu, kuongeza ndevu, kuzifanya kuwa nyeusi, kuweka harufu nzuri, alafu la tano nasema kumvutia mkeo. Kwa hiyo inaongeza mahaba. Hii ni kwa ajili ya ndevu. Alafu hii hapa kwa ajili ya makunyanzi. Hii inaitwa sidra, inaitwaje? Sidratul Muntaha, mkunazi wenyewe huu. Kwanza masi yaioni ndani, lakini kwa ajili ya ngozi kwa watu wote, mwanamke mwanaume. Mara nyingine mtu anakuwa na gesi tumboni mpaka ngozi inaungua, kwa hiyo anakuwa hayuko sawa. Usafi ni muhimu. Hii inaitwa zayiniha lihyatun. Kwa hiyo haya sasa, kwa hiyo dawa hizi uta screenshot, naomba hizo dawa hizi utapata kwa ajili ya nywele, ndevu pamoja na makunyanzi usoni. Baada ya kuyasema hayo, leo nimefurahi sana, na leo sina pesa, lakini nimeona nimtunze shekhe wetu, mzee wetu ambaye ametupa vitu vizuri sana. Na dawa za moyo pia nazo dozi zake zinakuwa ni tatu. Nafikiri kutokana na wakati.
Hii ni Mtoro TV.